Mheshimiwa Waziri, tunakukaribisha sana leo hapa kwetu Singida kwa ajili ya shughuli maalum na njema ya kupokea magari. Napenda sana nimshukuru Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutupatia mgao wa magari 15 ya afya tunatarajia kupokea katika mkoa wetu wa Singida. Magari haya yanajumuisha magari ya 7 ya kubeba wagonjwa, yaani ambulance, na magari 8 ya usimamizi shirikishi. Hadi sasa hapa mbele yako Mheshimiwa Waziri, yapo magari 6 ya usimamizi shirikishi wa timu ya afya ya mkoa na za halmashauri ya Singida, Iramba, Ikungi, Mkalama na Manyoni. Aidha, mkoa umeshapokea gari moja kubebea wagonjwa kwa ajili ya halmashauri ya Singida. Tunatarajia kupokea magari mengine 6 kubebea wagonjwa kwa kila halmashauri na magari mawili ya usimamizi shirikishi kwa ajili ya halmashauri ambazo hazikupata magari kwa awamu hii ya kwanza, ikiwa ni Itigi na manispaa. Mheshimiwa Waziri, ninakumbuka kuwa Mheshimiwa Rais alituita jijini Dar es Salaam wakati akizindua magari haya kwa lengo ilikuwa ni kuhakikisha yanafika mkoani Singida kwa ajili ya kudumisha utoaji wa huduma za afya kwa wananchi wake. Mheshimiwa Waziri, tunashukuru sana kwa kuja kukamilisha zoezi hili hapa Singida. Aidha, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikitekeleza afua mbalimbali katika mkoa wetu wa Singida ili kusogeza upatikanaji wa huduma bora za afya kwa wananchi. Kwa kipindi cha miaka miwili ya serikali ya awamu ya 6, mkoa umeendelea kuboresha miundombinu ya afya kwa kujenga hospitali 2 za wilaya, majengo 4 ya MD, majengo 3 ya ICU, vituo vya afya 17 na zahanati 43. Aidha, mkoa umepokea watumishi wa afya 619 na fedha za vifaa tiba jumla shilingi bilioni 7.5. Hivyo magari haya tunayopokea leo yatatusaidia kuongeza kasi ya shughuli za usimamizi shirikishi wa utoaji wa huduma za afya, kusaidia kubeba wagonjwa wanaopewa rufaa hasa kina mama na watoto, ukaguzi wa miradi ya ujenzi wa hospitali, vituo vya afya na zahanati. Tunaahidi kuyasimamia na kuyatunza na kufanya matengenezo kwa wakati, kuyasimamia kikamilifu na madereva watakaoendesha magari haya ili yafanye kazi iliyokusudiwa ya kuchochea kasi ya utoaji wa huduma bora za afya kwa wananchi, hasa maeneo ya vijijini na pembezoni. Mheshimiwa Waziri, kwa heshima kubwa namshukuru tena Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuipongeza serikali yake ya awamu ya 6 kwa kuendelea kutoa fedha nyingi katika kuimarisha utoaji wa huduma za afya ngazi ya msingi katika mkoa wetu. Mheshimiwa Waziri, najua leo tunafanya shughuli ya afya, lakini naomba nichukue nafasi hii kutoa shukrani zetu. Mheshimiwa Waziri, mkoa wa Singida umefaidika sana kimaendeleo toka Rais Samia ameingia madarakani. Mheshimiwa Waziri, bajeti ya mkoa wa Singida imepanda kwa asilimia 327. Lakini pia umeona hapa tumesema tumekuwa na hospitali 2 za wilaya, majengo 4 EMD, majengo 3 ICU, yote haya yamefanyika ndani ya miaka miwili. Vituo vya afya 17 vimejengwa ndani ya miaka miwili. Zahanati 43 ndani ya miaka miwili. Maana yake ni nini, Mheshimiwa Waziri? Kwamba kwa mkoa wa Singida kwa marais wote watano walijenga vituo vya afya 8 kwa miaka yote hiyo. Rais huyu ambaye ameingia madarakani kwa miaka miwili amejenga vituo vya afya 17. Ni matumaini yetu rais huyu atakapokuwa anamaliza muda wake wa uongozi mwaka 2030 atakuwa amebadilisha Singida. Na nadhani sio Singida, itakuwa ni nchi yetu yote. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, ukiacha kwenye eneo la afya, eneo la elimu tumepata fedha nyingi sana. Tumepata fedha nyingi kwenye shule za msingi. Ni juzi tu Mheshimiwa Waziri ulituletea bilioni 9 za kujenga shule za msingi za Boost. Kazi hiyo tumeimaliza. Lakini pia mmetuletea zaidi ya bilioni 12 kwa ajili ya sekondari SEQUIP. Naomba nikwambie Mheshimiwa Waziri, sekondari hizo ziko tayari kuchukua wanafunzi mwezi wa kwanza. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, kwenye sekta ya kilimo tumepata fedha nyingi sana. Mheshimiwa Waziri, hapa mkoani Singida tuna miradi 92 ya umwagiliaji ambayo iko kwenye process tofauti. Tuna mradi mkubwa wa bilioni 34 wilaya ya Mkalama, Sasa hivi tuna mradi wa bilioni 17 wilaya ya Singida na miradi mingine iko kwenye process ya manunuzi. Maana yake tukimaliza miradi yote 92, Mheshimiwa Waziri, mkoa wa Singida tutakuwa na umwagiliaji kwa hektari 160,000, ambayo ukitoa hekta maana yake karibia hekari 400,000 zote zitakuwa zinamwagiliwa. Kazi hii ikiisha, maana yake ni moja tu, rais huyu anakwenda kuondoa umaskini moja kwa moja mkoa wa Singida. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, kwenye sekta ya barabara TARURA, Mheshimiwa Waziri, kwa miaka mitano mwaka 2015 mpaka 2020 kila mwaka ilikuwa ni bilioni 1, bilioni 2. Mwaka ambao tulipata fedha nyingi 2020 ilikuwa ni bilioni 4. Toka ameingia Rais Samia 21 22 tulipata bilioni 24. Mwaka 2022 23 tumepata bilioni 26. Ni maendeleo makubwa sana, na leo hii vijiji vyetu barabara nyingi zimefanyiwa kazi. Tunakuomba Mheshimiwa Waziri upeleke salamu zetu za pongezi kwa Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa sana anayofanya ya maendeleo kwenye mkoa wetu wa Singida. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, Singida tuna vijiji 441. Tunapoongea leo, tunapofika tarehe 30 mwezi huu, kila kijiji cha mkoa wa Singida umeme utakuwa umefika. Na yote haya yamefanyika kwa kasi kubwa ndani ya miaka hii miwili ya Rais Samia. Maana yake wakati anaingia madarakani vijiji vilivyokuwa na umeme havikuzidi 100. Lakini leo anakwenda kuleta ndani ya miaka miwili zaidi ya vijiji 331 ameshapeleka umeme. Ni kazi kubwa anafanya. Kwa kweli tumuombee sana rais wetu kwa kazi hii anayofanya ya maendeleo. Lakini pia kwenye sekta ya maji, kasi ya kupeleka maji ni kubwa sana vijijini. Leo hii tumeshafika zaidi ya 70% vijijini, lakini hata mijini, Mheshimiwa Rais, kwenye mkataba ule wa sisi na watu wa India, sisi watu wa Singida tuna miradi mikubwa mitatu ya maji kwa ajili ya mji wa Manyoni, manispaa ya Singida, lakini pia na wilaya ya Iramba Kiomboi. Tumepata miradi mikubwa ya maji, lakini pia maji ya Ziwa Victoria yamefika Iramba. Yote haya yamefanyika wakati wa awamu hii ya sita. Naweza nikasema Mheshimiwa Waziri, wakati tunapata uhuru tulisema kama Tanzania tuna maadui watatu, ambayo ilikuwa ni ujinga, maradhi na umaskini. Naweza nikasema maadui hawa wameshughulikiwa ipasavyo na serikali ya awamu ya sita.